Inakuwaje mshikaji wangu, mwanangu wa dhahabu, ambaye wewe na mimi tayari tumeshakula kiapo kwamba lazima nikuhudumie na zile zote kali za entertainment, yani sio bongo hata nje pia ya bongo. Mimi huwa napenda pale unapofurahi kupitia na hizi kali zote za entertainment, na ili wewe ufurahi lazima mimi nikutafutie kali, na ili nipate kali wewe ufurahi. So point ya msingi ni moja tu, make sure kila saa, kila dakika, kila sekunde unaingia YouTube channel ya Global TV, una subscribe, una like, pia una comment. Comment yako inanipa nguvu kubwa sana kutafutia zile kali zote za entertainment. Yani ukilike, ukisubscribe, mimi napata nguvu kubwa kweli ya kufanya hivi vyote uburudike. Ahadi yetu sintoivunja, lazima nitahakikisha kila siku nakupatia kali. So mimi leo katika pita pita zangu na harakati zangu za kukutafutia wewe zile kali za entertainment, najua unaziona clip nyingi tu za watoto wanafunzi, lakini huelewi nini ambacho kinaendelea. So mimi nataka nikupe habari kamili kuhusiana na hizi clip ambazo wewe unaziona sasa hivi kwenye screen yako. Maana hizi clip ni kwamba Muna Logistics ni kampuni ambayo inamilikiwa na Muna. Muna ameamua kufanya kitu fulani kwa sababu ya watoto wote, kuwafanya watoto wasome. Unajua kibongo bongo kama tuna idadi kubwa sana ya watoto wanafunzi wa form 4 walioongoza kwa kufeli. So Muna alichoamua, kama kutumia akili yake ya ziada, labda kuna sehemu ama kuna upande wa pili watoto hawaupati unawasababisha labda wao kufeli. So Muna kama ameamua kuandaa kitu kwa sababu ya watoto, akawa amemtafuta Madee, akawa amemtafuta Sholo Mwamba, akawa amemtafuta Adija Nito, akawa amemtafuta Khadija Kopa, akawa amemtafuta Shilole, akawa amemtafuta Dogo Janja, akawemo pamoja na Simple the Boy Kiboko. So akawa ameamua wote kama watoke kwa pamoja na kwenda kwenye shule ya sekondari ya Msimbazi maeneo ya Ilala pale Dar es Salaam. Akawa ameenda wasanii wakiwa wanaongozwa pamoja na Muna. Muna akawa amewaita wanafunzi wote wa shule ya sekondari ya Msimbazi Dar es Salaam na kuamua kuwapa dawa ama kuwapa darasa kwamba kitu gani takiwa wafuatilie, kitu gani takiwa waache. Yote na yote ni kuwaweka sawa kwamba wadili na elimu tu, kwamba vitu vingine sio muda wao sahihi. Ukifika muda sahihi wataendelea navyo, ila kwa sasa hapana.
Mtusaidie pia sisi mama zenu, maana sisi kina mama pia wakati mwingine tuna vitu vingine vipungufu. Kwa hiyo wewe unatakiwa uchangamkie hii nafasi. Mamako akiwa ana upungufu wa kitu, wewe changamka kwa ajili ya kuitumia hii nafasi. Kufika form 6 sio mwisho wa elimu. Watoto wapate madegree, madiploma.
Najua tunaishi katika maisha ya utandawazi mkubwa sana na tuna tamaa nyingi, yani tunatamani vitu vingi. Kuna muda unatamani kitu ambacho kiko juu ya uwezo wako, lakini unahisi mbona kama kipo karibu ninaweza kukifikia. Mimi ninachowaomba tuache tamaa, kwa sababu tamaa ukiendekeza haiwezi kukufikisha pale unapotaka kwenye malengo yako. Na kitu kingine, ndoto yako ambayo unaipigania usiku na mchana. Siku zote tumekuwa tukijiambia, kuna plan B bwana, hii ikishindikana kusoma mimi nitakuwa msanii, nitakuwa mwigizaji, nitakuwa kitu fulani. Mimi naomba huyo pepo sijui shetani atoke, kwa sababu ukishaipoteza hii plan ya kwanza utaenda ya pili. Kumbuka hii ya kwanza umeiacha nusu. By the time unaenda kule kule kwenye kukizingua, unaanza kutafuta sijui niende wapi, sijui nifanye nini. Mwisho wa siku unajikuta umepoteza kila kitu. Na siri ya maisha, hauwezi kuvuka stages, yaani huwezi kuzivuka. Kama umekataa leo kusoma, my friend, lazima utarudia tu tena, hata uzeeni kwako ndio unakuta mzee mtu mzima yuko na vidaftari, unaenda shule sasa hivi nataka nisome kitu fulani. Huyo kuna stage ambayo aliruka. Kwa hiyo ninachowashauri wadogo zangu, msiruke, vumilieni, kila kitu kitapatikana. Uki concentrate katika masomo yako, hakuna Mungu atakachokunyima. Mtumainie Mungu, alafu kisha mtazame mama yako, mtazame baba yako, itazame familia yako, sawa? Ukiweza kufanya hivyo, Mungu atakushushia unachotaka. Acha tamaa. Muda wa mapenzi utafika, muda wa ndoa utafika, muda wa kuwa msanii utafika, lakini sio kwa kuruka, kwa tamaa za kutaka kuonekana unaendesha gari, unaishi maisha mazuri. Hiyo haiwezi kukufikisha kwenye ndoto zako.
Baki kwenye elimu, si ndio? Eh? Okay. Tuseme hivi. Kwanza mimi nimefurahi sana kuwepo hapa na nimshukuru Simple aliponipigia simu nikasema okay, ni jambo zuri, sio mbaya kama tutakuja kuongea na vijana wenzetu. Mimi na imani kuna watu ambao wanasoma kombi tofauti tofauti. Kuna watu wanasoma science, si ndio? Wangapi wanasoma science? Wangapi wanasoma business? Wangapi wanasoma art? Sasa Mimi nataka nizungumzie kuhusiana na sanaa au msanii. Unajua msanii yoyote ule ametoka huko ambapo nyinyi mmetoka, si ndio? Na yapo masomo ambayo yanamtengeneza msanii. Kwa wale wanaosoma art nafikiri wananielewa, si ndio eh? Sasa haikatazwi kumfuatilia msanii au kutaka kujua msanii anafanya nini, lakini kwenye kujua anayofanya msanii inakubidi utafakari, kwa sababu kuna mambo ambayo anafanya msanii. Anafanya mambo yamegawanyika katika makundi mengi. Nimenyoa kiduku, wewe unaweza kuja shuleni kunyoa kiduku? Sasa kuna watu akili zao mbovu, akiona msanii amenyoa kiduku, naye akifunga shule tu akiwa likizo anataka apige kiduku. Kiduku hakiko katika level yako, si ndio? We bado mwanafunzi tu, ukiwa umefunga shule, ukiwa upo sijui weekend nyumbani, bado mwanafunzi tu, si ndio? Na ndio maana unaona wewe unapenda wasanii, unapenda kazi zao, lakini hata siku moja mzazi wako hawezi kukuruhusu kwenda kwenye show za wasanii, utabaki kuangalia kwenye TV nyumbani na kuwasikiliza, si ndio? Kwa hiyo unatakiwa uchague. Sawa, unatakiwa uchague vitu kwa msanii.
I'm simple natural girl. Hey, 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 hey. Kwanza nikwambieni watoto wa kike wazuri kabisa. Ukiwa simple girl unaweza kwenda sehemu yoyote. Did you wake up in the morning? Don't put your powder. Don't put my everything. You can move your going anywhere. Look at me. I'm very beautiful girl, okay?
Okay.
Thank you so much. Hapana kutumia kalolaiti.
Baada hapo nikawa nimetafuta watoto wawili watatu, nikaamua kufanya nao interview. Nikawa nauliza nini ambacho kinawafanya wao wanafeli? Kuna tatizo gani ambalo linawafanya wao wanafeli? Changamoto gani ambazo zimewafanya sana wafeli?
Mimi naitwa Patrick Boniface, ni mwanafunzi wa kidato cha tatu form 3A, ni wa shule ya sekondari Msimbazi. Cha muhimu kwanza kushukuru wasanii ambao wamekuja kutupa umoja, kutia imani na nguvu kwamba jinsi gani elimu inavyopatikana. Mmoja sisi wenyewe tumewaelewa kwanza nini shida yao kwetu na wanapenda nini kwa wadogo zao. Wanapenda sisi tuwe na elimu nzuri na jinsi gani wao walipoanzia elimu yao hadi sasa hivi wakawa wasanii. Walipitia vitu mbalimbali, ila elimu ilikuwa ni kitu chao cha kwanza. Kuna wanafunzi wetu ambao walifeli na leo ilituuma, na hasa ni wenyewe wamekiona kwa kitu, wana bora waje kutuelimisha na kutupa moyo katika elimu yetu. Cha muhimu kwa wanafunzi wenzangu, waache na mitandao ya kijamii yoyote ile, Facebook, Instagram, WhatsApp, kwa sababu hiyo ndio mitandao ambayo imebezi sana katika akili zetu sisi wanafunzi. Kwa hiyo nawashauri tu waache mitandao ya kijamii, tusome kwanza, elimu ndio muhimu, elimu ndio funguo ya maisha.
Kwa jina naitwa Zakia Jumanne, nakaa Buguruni, nasoma shule ya sekondari Msimbazi. Ujio wa wageni leo tunashukuru. Kwa sababu gani? Wanafunzi wengi tulikuwa tunafeli katika mitihani la saba, form 4. Hii inatokana kwa sababu tunaingia katika makundi sio mazuri, tunagaiwa simu nyumbani au sisi wenyewe tunazo simu, tunaingia katika Facebook, Twitter, Instagram, yani katika ma PD, sijui ma PD, yani tunatafuta mabwana. Ukija kuangalia matokeo ya form 4 mwaka huu tumefeli wengi sana. So mimi naomba waendelee hivi hivi kutuelimisha na sisi tuende, tukielimishwa na sisi tuelimike, tubadilike, ili tutoke katika sehemu fulani tuingie sehemu fulani. Ndio hayo, asante.
Kwa jina naitwa Swabra Swale, nasoma katika shule ya Msimbazi Secondary School kidato cha 4 C. Kwa siku ya leo tuna furaha kubwa kwa kuwaona wasanii wametupa ushauri mwingi, ushauri si tusome, tuachane na anasa za dunia, na sababu zinazofanya wanafunzi wengi wafeli kujihusisha katika mahusiano aliyakuwa wakiwa wadogo na mitandao katika jamii wa Facebook, WhatsApp. Muda mwingi wanafunzi wanaacha kusoma, wanatumia katika mambo ya jamii kwa mtandao Facebook au WhatsApp, magrupu mengi kuchati, mahusiano walikuwa bado wadogo. Kwa kama mimi mwanafunzi, nashauri wanafunzi wenzangu waache anasa za dunia, wafuate kilichowaleta shule, mambo yatayakuta, kwa sababu kila siku yanaendelea kuboreshwa, kwa watakuta ubora mkubwa zaidi ya hapa. Mimi ushauri wangu kwa huu ni huo tu kwa wanafunzi wenzangu.
Kwa jina naitwa Najma, nasoma form 4C.
Leo nimefurahi kuona wasanii wamekuja kutushauri mambo mengi sana. Tusome, yani tuachane na mambo ya mitandao, Facebook, Twitter, yani kwa tusome, tusome kwa bidii hivi na vitu vingine kadhalika. Vitu ambavyo vinafurahisha wanafunzi kutokuwa makini. Mwanafunzi anatakiwa labda akirudi nyumbani afue, aoge, apumzike kidogo, asome, lakini nakuta mwingine karudi tu anabadilisha nguo, anaenda kama kucheza mpira wapi, game nini. Kwa nakuta muda ule ambao anataka kujisomea anakuwa hana muda huo.
Nifanyaje?
Cheza kidogo. Makofi, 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 makofi. Okay, DJ. Ah, basi basi basi. Au vipi?
Mimi nataka niwaambie wanafunzi, na sio wanafunzi tu wa shule ya Msimbazi Secondary, tutapita kwenye shule zote, tumejitolea kupita kwenye shule zote kuwaambia watoto kwamba huu ni wakati wa kusoma, ni wakati ambao ni mgumu sana, maisha magumu, lazima usome ili uweze kufika malengo. Na kama hivi uongozi wetu ulivyo sasa hivi, sio wa kufojifoji vitu, sio wa kubuni vitu, lazima usome ili ufike malengo. Kwa hiyo ni heri wakawa na muda mwingi wa kujisomea na kufanya vitu vya msingi kuliko mitandao.
Ukola Mwenyezi Mungu, furaha yangu huja pale ambapo nahakikisha kweli nimekupenda zile zote kali za entertainment ambazo mimi nakuahidi nikiwa kama mwanao wa dhahabu. So furaha yangu huja pale napokuwa tayari najua ninazo zile zote kali ambazo nimekuahidi mkononi. So ahadi yetu itaendelea. Wewe ni mwanangu wa dhahabu, mimi ni mwanao wa dhahabu. Sikuangushi kwenye hili. Hakikisha kila saa, kila dakika, kila sekunde unaingia YouTube na subscribe kwenye YouTube channel ya Global TV Online kwa matukio mengi yanajiri duniani, kwa habari zote. Hakikisha kila saa, kila sekunde, kila muda unatembelea website ya globalpublisher.com. Mambo yote yanajiri duniani utakuwa unakutana nayo humo. Asante zangu kubwa zinaenda kwa timu yangu. Hii ni timu yangu ambayo inahakikisha kila siku tunapata zile zote kali za kukupatia wewe kupitia hapa hapa Global TV Online. Hii ni timu kali yenye upendo mkali ya kukutafutia zile zote kali za entertainment kupitia hapa hapa Global TV Online. Naanza na Musa Mateja, Amani Madebe, Sandra Brown, Hilary Daud, Edwin Lundege, Kelvin Shayo pamoja na Aziz. Shout out for you guys, mmeitisha sana. Nyinyi ni timu kali, mnaandaa kali zote zinazopitia hapa hapa Global TV. Wewe cha msingi fanya kila saa, kila dakika, kila sekunde, nenda YouTube channel ya Global TV Online, subscribe, like, comment. Hiyo itanifanya mimi ni kuhudumia habari kali za entertainment kila saa. So wewe, mimi sikuangushi. Wewe ni mwanangu wa dhahabu, mimi ni mwanao wa dhahabu.